Haya, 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 haya. Bwana Wambea, tuko mitaa ya Buza na stori kubwa huku ambayo imetuleta ni ina utata kidogo. Mzee baba, inakuwaje?
Ni kama kawa mzee baba.
Shwari kabisa, mzuka mwingi.
Fulu fulu mzee baba. Ya saladadi yani.
Buza huku mnatunyima nini?
Yaani Buza huku kuna kila kitu yani kimetaradadi huku.
Eh bwana.
Yaani uje mwenyewe ujionee kwa sababu tunaweza tukaongea sana. Ikawa tatizo.
Yes, ni issue kuhusiana na mama ambaye alijifungua kipindi hicho, anaamini alijifungua mapacha enzi hizo, lakini kwa bahati mbaya pacha mmoja akawa amekwaruriwa, ameibwa inavyosemekana. Kwa hiyo amekuja kumuona pacha huyo sasa hivi ambaye aliibwa, akuja kuona mbona ni star mkubwa, huyu sio mwanangu kweli? Hivyo ndivyo anaamini. Kwa hiyo tumekuja kumtembelea bi mkubwa atupe maushahidi. Baada ya kukamilisha yale maushahidi ya kutosha, mwisho wa siku wewe hapo mtazamaji wa Wazee wa Mbanga, wewe hapo mbea mwenzangu, utaniambia unaonaje? Je, damu za mapacha hazikimbiani. Damu za mapacha unajua zinakuwaga ziko bampa tu bampa, ziongopi. Yes.
Haziongopi mzee baba.
Odi odi jamani, odi odi Buza.
Ndo huko. Ndo huko mzee baba, haziongopi.
Asante, mtaa umefungwa ule.
Ndo huko mzee baba, ndo huko.
Sawa sawa.
Mama mwenyewe ndo.
Bi mkubwa, kwema kabisa.
Kwema marahaba.
Shikamoo. Sawa, sijui tukae wapi, tupige mastori. Kunaingilika na viatu? Nashukuru sana mama. Nashukuru sana.
Viatu kaeni.
Okay. Sawa sawa. Sijui tukae wapi mimi na wewe. Mimi na wewe tukae hapa. Au tukae hapa. Au tukae hapa. Tukae hapa. Tukae kwenye studio eh? Sawa. Labda sijui uanze na kujitambulisha. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Semeni.
Semeni.
Semeni Asmani.
Semeni Osmani, wewe ni mzaliwa wapi?
Mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam.
Buza hii wapi?
Sio Buza. Mimi Songea nimezaliwa, ila huku ndo nimekuwa Dar es Salaam, nimekulia Kawe.
Okay. Hebu nielezee historia yako kidogo, tangu unazaliwa mpaka hapa leo.
Mimi nimezaliwa Songea, nimekulia Kawe, nimesoma shule ya msingi Kawe. Nilipomaliza kusoma shule ya msingi Kawe, sikupata bahati ya kwenda huko shule, lakini nimemaliza 93. Basi nilipomaliza hapo sikukaa muda mrefu nikabeba mimba ya kwanza. Nilipobeba ile mimba, basi ikafikia wakati kilichokuwa kwanza kabisa kilichokuwa nilivyobeba mimba ile ya kwanza, nilikuwa na sikujua kama mimba huwa inacheza, yani kwamba kuna kipindi mimba inacheza. Sasa nilivyokaa na wamama wenzangu, yani wamama, mimi wakati huo ni mdada.
Uko na umri gani?
Wakati ule na miaka 20. Nikawaeleza mtu nilikuwa namsuka, nikamwambia jamani, mimi naona maajabu, tumbo langu kama linacheza. Wakacheka wote. Wakaona kama nimeongea neno la kichekesho. Sasa mimi nilikuwa niko serious na nashangaa, wao wakacheka. Kwa hivyo cheka, mimi nikawa sijaendelea tena kusimulia chochote. Lakini muda unavyoenda nikaanza kliniki kama kawaida. Sasa kuna wakati mimba inavyoendelea kukua, nikaona kuna tabia kuona kama inagawanyika tumbo langu. Yaani linakaa linapasuka, yani kama sio yani linagawanyika, kuna kuwa na mfereji basi huku na huku.
Alafu linakuwa huku na huku.
Sasa nikawa naona hivyo, nikasema sasa hapa nikisimulia kama watanicheka, inawezekana ndivyo ilivyo.
Tayari ulikuwa na boyfriend?
Ni naye kabisa na amenitolea mpaka posa. Umeona eh? Kwa hiyo nikabidi pale nika nasema hivyo, yani kumbe inakuwa hivi. Sasa nina wifi yangu mke wa kaka. Na yeye miezi ya mimba na mimi sawa sawa. Nikamwambia wifi, mwenzako naogopa tu kuuliza, lakini tumbo langu linanishangaza, lina tabia ya kugawanyika. Akasemaje? Nikamuuliza sasa wewe lako vipi linagawanyika? Wifi akasema mimi sijawahi kuona, kwa sababu miezi yake na yangu sawa. Kwa hiyo nikanamwambia, anasema mimi sijawahi kuona. Nikamwambia naomba uchunguze kama inawezekana wewe uoni. Akaendelea, nikakaa kama siku mbili, nikamuuliza umeonaje?
Akasema pia sijai kuona. Nikamwambia mimi mzee naona maajabu, naona kama tumbo langu linakuwa sangine linapaka hivi mpaka nakuta kama makalio. Sangine hadi naona kama niweke kanga moja tu ili nione kama makalio. Kwa hiyo nikawa naishi hivyo.
Yaani makalio yanakuwa yamejitokeza.
Yani yamejitoa, yani mpaka hata kwenye kanga unakuta kama yamejipanga hivi. Kwa hiyo nilivyokuwa naendelea kuona hivyo, saa nyingine inakaa vizuri, yani hivyo, yani kuna kipindi tu ndio inatokeaga vile. Kwa hiyo nilivyoona vile tu nikasema basi ngojea niendelee kukaa tu, sikumwambia mtu yoyote.
Enzi hizo kulikuwa kuna ultrasound.
Ultrasound ipo, ila walikuwa wana tabia ukipiga ultrasound mpaka uwe na matatizo, lakini hivi hivi hawakupigi ultrasound. Kwa hiyo mpaka uwe na matatizo ndio utaambiwa unaandikiwa ultrasound. Sasa mimi sikuumwa, kwa hiyo nisikuandikiwa. Kwa hiyo nilivyoendelea vile, ikafikia wakati
Hapo kibendi kina muda gani?
hapo kama labda kwenye miezi 6 hivi, sita sita. Sasa kuna siku nilikaa nawaza yani mtoto nikizaa nitamuita jina gani. Wakati nawaza hivyo nikasemaje, Mungu naomba nipate mtoto wa kiume. Na nikipata mtoto wangu wa kiume nitamuita Ibrahim, kwa sababu ni jina ambalo si kwa baba mdogo wala baba mkubwa, yani kwetu hamna hilo jina la Ibrahim. Kwa hiyo mimi napenda jina la kipekee yangu. Tukikutana ndugu wajue mimi na jina la kipekee. Kwa hiyo ni Ibrahim. Kwa hiyo nikasema napenda Mungu, nikipata nililishika tumbo langu. Nikasema Mungu ukinipa mtoto wa kiume nitamuita Ibrahim, ambayo jina nalipenda. Basi nilisema tu mimi na Mungu wangu, sikumwambia mtu wala mtu. Kwa hiyo nimekaa mpaka wakati wa tumbo langu limekua. Linavyokuwa ikafika kama miezi 8, ile 8 nikawa nashindwa kushika mguu wangu. Kwa hata nikinyosha mkono, huu mguu hauwezi, usiwezi kushika.
Yeah. Tumbo kubwa.
Siwezi kushika. Kwa hiyo hata nikae vipi siwezi kushika tumbo, yani mguu wangu. Naweza nikaoga, lakini nikamtuma mtoto kama miaka 6 7, namwambia nisugue. Kwa hiyo ananisugua kwa sababu mguu wangu, mkono wangu hauwezi kufika kule kwenye miguu.
Na ukilinganisha kwa kipindi kile ulikuwa ukilinganisha tumbo lako, ukubwa wa tumbo lako na tumbo la wifi yako vilikuwa vinafanana?
Tofauti mimi langu lilizidi. Yaani ni kubwa, hata wifi mwenyewe laiti angekuwepo kule Kawe angethibitisha. Lilikuwa kubwa. Mimi nilikuwa hata nikibeba ndoo hivi nikachote maji, hata mabi mkubwa ananinyang'anya, we uwezi, lete nikakuchotee. Kwa hiyo tumbo langu lilikuwa kubwa. Sasa nilipofika kule hospitali mwishoni, wakawa wananiambia siku hiyo napimwa sasa. Kupimwa, mmoja nesi alionipima pale nani clinic akaniambia, mbona we tumbo lako hili linaonyesha na mapacha? Mimi nikashtuka. Kashtuka, akasema mapacha? Akasema mimi naona una mapacha, lakini usiinuke kitandani, subiri nikamwite mwingine akupime. Kwa hiyo akatoka, akamuita huyo nesi mwingine. Alivyokuja akamwambia mbele yangu, anamwambia mpime huyu, mimi sijamuelewa vizuri tumbo lake. Kwa hiyo yule akaanza kunipima. Alinipima kwa muda mpaka anajisikia naumia. Akaniambia namuona ana mapacha, ana watoto mapacha. Kwa hiyo yule alichosema na yule ikaonekana kama kimekubaliana. Mimi nikakipokea kile kitu pale, ndio nikasema moyo wangu ukarudisha nyuma, nikasema ndio maana labda nilikuwa naona mpasuo.
Kashikashi. Na kwa kipindi hicho kibendi chako kilikuwa kina muda gani?
Kwenye miezi 8 hivi mingapi, yani imeshafika kubwa, ndio nilivyoambiwa ya maneno. Basi nilivyokaa nasubiri kujifungua. Siku ya kwenda kujifungua nikaambiwa tu, bwana unaonekana nani mtoto anakuja vibaya. Nesi wa kwanza akanipima, akamwita mwingine, hajaniambia kitu. Akanipima mwingine naye akanipima. Sasa nikasema au na matatizo, mtoto amekufa tumboni, mbona waniambii? Unaona, sasa pale kwenye kitanda nikawaza, huyu akinipima anaondoka asemi, huyu akinipima aondoke asemi. Ila mimi moyoni mwangu nikasema labda wamehisi kama hichi kiumbe ndani kimekufa, mbona waniambii?
Kiumbe viumbe.
Yani ndo ninavyosema sasa, au kiumbe amekufa, si unajua? Siwezi nikasema labda vyote vimekufa au nini. Basi nikawa mara baadaye ndo akaniambia dokta anakuja pale, wewe unatakiwa uende upasuaji.
Nikalia sana. Kwanza nikamuuliza niende kupasuaje? Unaenda kupasuliwa kwa sababu mtoto anaonekana anakuja vibaya. Basi mimi sikuhoji kingine tena. Nikabidi tu nilie kwa kuwa hili swala la upasuaji lilinitisha. Kipindi kile yani ilikuwa kama ni kitu cha ajabu, hata kwetu hayupo alopasuliwa, ni mimi tu. Basi lilinitisha lile neno, nililia sana. Lakini wakasema basi atie sahihi, lakini dokta akasema hiyo hata asitie sahihi mimi nitamtilia aende tu. Kwa hiyo ilikuwa asubuhi, maana nilihangaika usiku wote. Kwa hiyo ikabidi mimi nikachukuliwa nikaenda theater. Kwa hiyo nilivyokuja kuamka jioni yake, maana ile nilipelekwa asubuhi, jioni ndio ikaonekana nimepewa mtoto mmoja. Sasa kitendo kile cha kusikia mtoto wako huyu nimeletewa, mimi moyoni mwangu nikasema basi wale walinipima vibaya, inawezekana mtoto alikuwa mmoja, lakini mbona huyu kapasua kakuta mmoja. Na wa kipindi kile cha nyuma wala sikusikia historia yote kwamba labda kuna mtu anaweza kaiba mtoto au hospitalini kuna tabia ya kubadilishwa. Yani mambo haya mimi nilikuwa siyajui kabisa. Kwa hiyo mimi nikalizika nikasema basi wale walopima na kuniambia wawili wale walipima vibaya, mbona hawa wamepasua wamekuta mmoja.
Hospitali gani hiyo?
Hiyo hospitali ya Lugalo. Basi mimi nikaendelea kukaa pale, nimekaa mpaka na yule mtoto wangu mmoja siku ya 7 kufumuliwa nyuzi, nyuzi zikafumuka zote, ni kwamba haikushoneka. Kwa hiyo nikaendelea kukaa mwezi mzima. Na hata hivyo sikupona mimi muda wa miezi 3. Sikuwahi kuoga muda wa miezi 3.
No.
Sikupona kabisa.
Pole sana.
Umeniona? Kwa hiyo nilipofika, yani kati pale hata mtoto wangu yule mmoja nilikuwa sina mnaye, yani ni mtu ambaye naumwa tu, yani naumwa tu. Naumwa. Kwa hiyo nikawa sina amnaye wala nini, mtoto wananibebea, wanafanyaje, mimi naumwa. Kwanza sikutegemea hata nitamlea. Unaona? Kwa hiyo nilivyoendelea vile kuishi, sasa maisha ya kulea mtoto mnakutana na nini, ndio nikasikia hatihati kwamba watu kuibiwa mtoto hospitali ipo. Kwa hiyo ninavyokuwa naendelea ndio nikayakumbuka sasa inawezekana mimi niliibiwa mtoto wangu, kwa sababu mimi kwenye mimba hadi ile dalili hata kushika mguu na lile tumbo kubwa na vile kufanywa operation na nini, basi naona labda hata mimi niliibiwa. Kwa hiyo kile kinyongo cha kusema inawezekana mimi niliibiwa kiliganda sana ndani yangu miaka yote. Na popote nilipokaa nilisimulia ile neno, lakini huwezi kuanza hilo neno, unaanzaje? Au wao unaosimulia wanakusaidiaje? Kwa hiyo mimi neno likakaa hata hapa nilipokaa, wapo wamama hapa nimewahadisia, hata sijajua chochote kitatokea nini. Sasa ule mwanangu wakati namlea lea vile,
Ulimpa jina gani sasa? Ulimpa naye Ibra?
yule Ibra sasa nataka kumpa kule hospitali lile jina langu nataka kumpa. Kabla sijampa, wakati mimi vile naumwa, babake akalileta jina, mwanangu ataitwa Kamugisha. Mimi nikasema hapana, mimi kuna jina nataka kumpa mwanangu, nataka nimpe jina lake. Akasema hapana, mimi hili jina na mimi nalipenda, nataka aitwe Kamugisha, ni jina la kwetu kwa sababu Muhaya. Kwa hiyo mimi naita Kamugisha, mimi nikamwambia di mama, mama mimi na jina langu liko moyoni, nataka kumpa mwanangu, nilipanga. Akasema msigombee, wewe utakuja kukaa utazaa mtoto mwingine utaita hilo jina. Lakini hakujua mimi kwa nini nang'ang'ania nimpe, kwa sababu kama ilikuwa ahadi yangu kwa vile nilishika tumbo. Sasa nakuwa kama pale sipati nafasi, na kwa sababu naumwa sikutaka ubishane. Kwa hiyo lile jina la yule baba mtu likapita, mimi langu nikabaki nalo. Kwamba basi mama akaniambia ukizaa wa pili utamuita ile, mbona we bado mdogo, utazaa tu utaita hilo jina unalolipenda. Kwa hiyo mimi nikabidi nishindwe na vile naumwa. Kwa hiyo nilivyokaa mtoto wangu wakati namlea, nilikaa miaka mingapi, nikashika mimba ya pili, ndo nikamuita mtoto wa pili Ibra. Lakini wakati huyu wa pili, huyu wa kwanza namlea lea, alikuwa na tabia tu, anaweza akaimba wimbo ambao saa nyingine mimi siwezi kuimba. Huyu mwanangu mbona anapenda kuimba? Anaimba imba, anaimba imba. Baadaye alivyokuwa akaacha kuimba, akaanza kudensi. Kwa hiyo anaweza akatoka hapa na wenzake, anaenda kudensi, anaenda huko. Sasa nikaona hii swala la kudensi kama linaendelea. Nikamwambia mwanangu, mimi sitaki udensi. Sitaki. Sasa kwa kuwa mwanangu alikuwa na tabia kama ya kutii, ni mpole kidogo, ni mpole mpole. Kwa hiyo anapenda kutii.
Mimi sitaki udensi, sitaki. Yaani naogopa kama mtu anapodensi, anapokuwa mwanamuziki fulani anaweza akavaa eleni na nini. Hasa mimi huwa sipendi, na mzaona kama mziki kama uuni, kwa nikawa sipendi, namkataza mwanangu sipendi aelemee mziki. Kwa hiyo nilivyosema sana mwanangu nikaona kweli ile swala la kudensi akaacha. Katika kuacha acha mimi ndo nimekaa miaka yote. Sasa mwanangu mpaka kakua, mwanangu huyu mpaka anaamua sasa anaoa. Sasa wakati ameoa sasa hivi ana miaka 20, huu mwaka wa 26 ifikapo mwezi huu aliozaliwa wa 10.
Ana umri gani kwanza? Okay.
95 mwezi wa 10, sijajua sasa hivi ni muda gani. Basi akaniambiaje? Akaniambia anaoa. Katika kuoa kweli alivyokuwa anaoa ndio ikabidi mimi nifanye nini? Nimwambie nani mkwe wangu kwamba da mimi hapa yani mume wako na mdogo wake wako wawili tu ndo nilipoishia. Kwa sababu mtoto wa pili nilipokuja kumzaa huyu niliomuita Ibraah, Muhimbili waliniambia operation wa kwanza ulifanyika vibaya. Kwa hiyo kama ulifanyika vibaya haustahili tena kuzaa. Kwa hiyo kuzaa umeishia hapo, tumeshakufunga. Kwa hiyo mimi ile neno nilipokea kwa maumivu sana na nini. Kwa hiyo nikawa nimekaa, mwisho wake mamangu akaniambiaje, usijali, mtoto wako atakuja kuoa, utakuwa mtoto wako wa kike ndo huyo. Kwa hiyo mimi mwanangu alivooa, basi yule mtoto wa kike ndo nikaanza kumhadisia habari ya kuzaliwa kwa mumewe. Kwa hiyo niliambiwa wawili lakini nikapewa mmoja. Kwa hiyo ile hadithi ilikaa ndani yangu, huwa nilikuwa naihadisia sana. Kwa hiyo namkaa mwanangu nikapata fursa ya kumhadisia. Nilivyomhadisia ndo tumekaa siku moja mwaka jana mwezi wa 11 nimeenda kumtembelea mka mwanangu, kaja mama yake mzazi.
Aha. Aha.
Kwa hiyo mimi nilivyoenda kumtembelea akaniambia hivi, mama, leo unataka umuone mwanao. Mama, unataka umuone mwanao. Mwanangu gani? Akasema subiri umuone mwanao. Basi mimi nikakaa, akachukua CD akaweka. Kuweka namuona ndo mwimbo unaimbwa. Sasa kuimba namwangalia, namuona huyu Kamugisha, ina maana ile tabia ya utoto ameiendeleza. Na mwanangu mimi dereva bajaji. Nikasema au alikuwa anaacha bajaji anaenda kujifunza.
Yaani wewe ukajua sasa Kamugisha huyu.
Yeye ndo anaimba. Nikasema anaenda aliacha, ina maana kaendelea amejifunza mpaka anaimba hivi. Ina maana alikuwa anaacha kazi. Mka mwanangu ananiambia mama wewe subiri muangalie. Nimeendelea kumwangalia, akamvuta akamgandisha. Akasemaje mama, huyu sio Kamugisha, huyu ni Ibraah mwimbaji. Hilo neno niliganda sana na machozi akanitoka. Nikasema ni vipi na mimi na historia ndani yangu, huyu kufanana hivi kivipi? Kwa hiyo nikawa hilo neno limeniuma na nilichukua siku 4 kukaa vizuri mwili wangu. Kwa hiyo nikajisikia nataka nijue. Kwa hiyo nimelisimulia sana, nasema mimi nataka nijue huyu mtoto inawezekana ile historia yangu au ni kweli labda ni huyu walinichukulia. Mwenye kazi ya kupeleleza ili lifike ni nyinyi, sitamwambia kaka, sitamwambia nani, hataweza kufanya hiyo kazi.
Ili inabidi lifike.
Kwa hiyo ndo nikasema labda nyinyi mtanisaidia. Niko tayari moyo wangu uwe na amani, hata nikiambiwa sio kwa sababu ni sio, mimi nitapokea labda ufananikaji, lakini niwe na amani ndani yangu.
Sawa sawa. Na Ibraah huyu ukimwangalia amefana nani?
Ibraah gani?
Msanii sasa.
Ibraah msanii ndo kafanana Kamugisha.
Copyright. Nionyeshe picha ya Kamugisha.
Kamugisha hapa picha sina, alizichukuaga, sina picha ndani. Alizichukuaga.
Au tumpigie Kamugisha tuongee naye.
Sijui labda ongea naye.
Ye Kamugisha anasemaje kuhusiana na Ibraah?
Hata mimi wakati naiangalia ile picha pale kwenye TV, mara alivyoniona mimi sina amani, akatokea Kamugisha. Akauliza vipi, mbona kama kuna ukimya? Akasema mama amesikitika kuona hiyo picha wakati huo bado imeganda kwenye TV. Akasema anasikitika, anamfananisha, anajua labda ndo huyu. Akamwambia mke wake, mimi si nilikwambia mama akiona hiyo atakuwa jisikii, wewe kwa nini umemuonyesha? Kwa hiyo kumbe ilikuwa kama mwanangu Kamugisha alikuwa hapendi nione yule anayeimba, kwa sababu anaijua ile story kama mimi nitalichukulia.
Sawa sawa. Una namba labda za Kamugisha hapo tumpigie tuongee naye kwa sababu na yeye pia anaweza akatupa nani neno.
Wale wote wapo hapata kuwauliza.
Jamani, Kamugisha mnamjua? Na Ibra kopi kopi. Kopi. Let ije namba hiyo. Uko tayari lakini kupima DNA? Uko tayari?
Ndio.
Na Kamugisha amefanana nani? Kamugisha.
Amefanana na baba yake. Wengine wananiambia amefanana na mimi, sielewi, lakini kwa mimi mama naona kama amefanana na baba yake.
Na wewe kidogo. Nani Mshua yuko wapi sasa?
Mshua tulitengana.
Yeye yuko wapi, anapatikana?
Yupo Tanga.
Picha zake unazo?
Picha sina, alichukua albamu yote.
Kwa nini sasa?
Sijajua.
Ana mwili, mambo ni moto. Mambo ni nini? Mtoto wako wa pili pia ana talent ya kuimba.
Ana.
Kamugisha.
Halo.
Mambo vipi Kamugisha?
Poa.
Bwana, ndugu yako wa damu hapa anaitwa Soudy Brown hapa.
Yes.
Uko wapi wewe?
Soudy Brown.
Niambie mzee baba, shwari?
Bomba mzee wa Mbanga.
Baba, niko hapa nani? Kwa bi mkubwa hapa Kipera.
Bana. Bila shaka hilo swala la Ibra.
Bila shaka mzee baba, swadakta. Swala la Ibra ndo limenileta hapa.
Du. Bana. Sasa mimi nipo zangu kaa huku karibia na niko tuseme niko kwa Nyerere hapa.
Na kufuata huko huko.
Bana sasa hivi.
Baba.
Mzee baba, mzee wa Mbanga, mzee wa Mbanga mbona hivyo?
Zege alilali, zege alilali mzee baba.
Kwa hiyo ubuyu umekamilika.
Ubuyu umekamilika, lakini nilikuwa nataka kusikia kutoka kwako.
Ndio.
Wewe vipi ukiangalia videos, picha za Ibra?
Tunaenda. Bana kama kweli tunaendana tunafanana lakini da mbona ni mkubwa hivyo sasa mbona nakuleta mamiayusho.
Hii unajua nini, tunasaka ukweli.
Sasa ngoja hapo mzee baba, wewe mwenyewe unaonaje? Au kwa sababu hujaniona?
Wewe sijaona picha yako.
Nenda Instagram search account moja inaitwa Prince Kamugisha.
Account inaitwa
Prince Kamugisha.
C Kamugisha.
Prince Kamugisha.
Prince Kamugisha. Sawa sawa.
Yeah, Kamugisha, sio Kamugisha, Kamugisha.
Okay, Prince Kamugisha. Bwana, copy copy.
Au namba au search tu hapo kwa namba zangu 179 140 613.
Hii hapa ndo ninayo, hii hapa simu yetu hii.
Haya.
Lakini unatoa ruksa tukafanya tukanyapie nyapie.
Kwanza anzeni kwa mshikaji kwa sababu details ni mkubwa si anazo. Details anazo, nifuateni mkiona kama kuna ukweli nitafuteni.
Uko tayari tukanyapie nyapie?
Wewe tu na mzee wa Mbanga mwenzio wewe Mwijaku.
Haina, limeisha hiyo baba, imeisha hiyo. Bwana, Prince Kamugisha ametoa nani? Bi mkubwa, una picha zile ambazo za kipindi hicho ambapo ukiwa katika na mtoto wako ndo umetoka kujifungua au kabla ukiwa na kibendi,
Hata sina.
na za miaka ya hapo kati, yani miaka 5 iliyopita.
Hapa kati ndo zilikuwepo ila kazibeba.
Nani sasa?
Yeye Kamugisha alizibeba muda si mrefu.
Kwa Kamugisha ndo ana faili zima la hiyo nani.
Hata picha yeye ndo anazo.
Hebu niambie historia ya upande wa kwenu, kuna historia ya kuwa na mapacha?
Mimi mwenyewe nimewafuata mapacha. Mama alivyozaa mapacha wa pili nikazaliwa mimi.
Kwa kwenu mapacha wapo kama wote.
Na kaka wa kwanza kazaa mapacha.
Okay, kwa hiyo it's obvious na wewe pia kuzaa pacha inawezekana zaidi. Jamani, majirani mnasemaje? Nipe majirani, jamani, jirani ambaye kwema dada.
Kwema.
Wewe unazungumziaje ya hii issue ya Ibra kufanana na Kamugisha na mama Kamugisha kuhisi kwamba huenda Ibra ni mwanae?
Kwa kweli huyu mama tangia alipoelezeaga hii historia kweli tutakuwa tunampuuzia, na mpaka sasa hivi hatuna jibu la ukweli, ila madhali kama wewe umetokea, tunaomba litufanyie undani zaidi, tujue mwenzetu, je, mwanawe au sio mwanawe, na yeye kidogo Roho yake itulie.
Roho yake itulie.
Maana ile ilikuwa mambo ya zamani, ilikuwa tupige nito sound kama sasa hivi lazima ujauzito ukapige ndio ujue baadaye unajifungua vipi. Kwa hiyo majibu yale huoga hatuyapatagi. Kwa hiyo sasa hivi yani tunashukuru hili jambo kwa kweli linataka lionekane na tulijue na sisi tuwe na amani naye kidogo. Maana kila saa akikaa analalamika, maana tunamwona kama mtu alochanganyikiwa hivi. Yani hatumuelewi. Wengi sana, wengine wamempuuzia ujue. Sasa sisi hatuelewi kama kweli au sio ukweli.
Sawa sawa. Kwa na kama ni kweli maana yake ni kwamba Ibraah sio Chinga, Ibraah ni Mhaya, si ndio?
Ya.
Na mama yake ni kabila gani?
Make ni Mngoni.
Mngoni, Mngoni na Mhaya. Kwa hiyo jamani, kama hivyo jukumu letu sisi Wambea ni kuleta mezani kile ambacho Wambea wanahoji. Sisi kama wawakilishi wa Wambea, umeona, ni kuleta mezani yale yote ambayo yanajadiliwa kwenye vimbweta vya Wambea kama hili ambalo linajadiliwa kipande hiki hapa cha Buza. Mimi naitwa Soudy Brown, Mbea wa kimataifa, rais wa Wambea. Niko na Mama Kamugisha leo, hatuondoki hapa. Kwa hiyo tupe ruksa yako kwamba kuanzia sasa hivi sisi tuingie mzigoni mpaka DNA ipatikane.
Natoa ruhusa hiyo ili na mimi nipate amani. Niko tayari kusikia majibu yoyote.
Sawa
Kama sio wangu basi na mimi nitayafuta ndani yangu juu yake.
sawa sawa. DNA ndo kila kitu. DNA ndo suluhisho. DNA ndo nini? DNA ndo nini? Basi sawa, ngoja tuendelee kupiga story na majirani wengine huku nje. Ehe. Mnazungumziaje hili swala la huyu mtoto Kamugisha kufanana sana na Ibraah kiasi cha kwamba watu kufananisha sana?
Yaani iko hivi ambao mimi ninachokisikia alichokuwa anaongea huyu mama kabla hata huyo mtoto hajawa msanii wala hata kumuona wala nini.
Ndiyo mama.
Anasema katika usichana wake alipopata mimba ya kwanza aliambiwa kwamba yeye ana mapacha. Lakini katika kujifungua jifungua kwa njia ya operation.
Ndiyo.
Katika kujifungua sasa akaja akakuta ana mtoto mmoja. Sasa haelewi kama mwingine alikuwepo, kama alikufa, kama nini, hakuambiwa chochote. Lakini alianza kulizungumzia hili jambo ni kitambo kabla hata ya kwenda huyo mtoto kuwa msanii, kuonekana kwenye ma TV huyo mtoto kabla. Ile alikuwa anasema hivyo kwamba jamani mimi nilikuwa na watoto wawili mapacha na mpaka kizazi changu kimepelekwa kuharibiwa kwa ajili ya hilo. Sasa sijajua huyo mtoto je, nilikuwa naye kweli au vipi? Kwa hiyo alivyomuona yule mtoto mle akawa amepata hamasa kwamba au itakuwa ndio yeye au vipi? Sio tuna watu kufanana duniani wawili. Sasa
Na nyewe majirani mvona mkona
na sisi wenyewe tulivyoona tukaona kwamba huyu mbone kama ndio yule au Kamugisha kaanza kuimba mziki lini?
kweli.
Tukawa tunajiuliza.
Alichokuwa anakataa yule, alichokuwa anakataa yani kudai mtoto kutokana na hisi ugumu wa maisha.
Kitu kingine?
Kwa hiyo akaanza nikipewa watoto wawili mimi nitaleaje? Kwa hiyo alipopewa yule mmoja akasema tunashukuru. Hakutaka kuuliza. Kitu kama hicho.
Au maoni yako lakini.
Hiyo hisia zangu mimi.
Sasa mwenyewe ndo anavyoongea hivyo.
Maana mara papu unaletewa mapacha wanne.
Na pia wakati anajifungua anasema daktari alikuwa anamwangalia. Akawa anamtazama, akigeuka daktari anageuza uso. Anamtazama akasema kuna nini?
Maana yake upigaji au?
Ehe, nikahisi yule dada hivyo hivyo, na sisi tukahisi labda alikuwa anapiga hapo. Hasa kilichoendelea hatujui.
Sawa sawa. Unavyoamini kwamba inawezekana hospitali nyingine kama watu sio waaminifu mtoto anaweza akaibiwa?
Ni kweli anaweza kaibiwa.
Kweli?
Kweli. Kwa sababu zamani ilikuwepo.
Zamani hiyo ilikuwepo kuiba watoto, ilikuwepo.
Zamani. Siku hizi hamna.
Na siku hizi hamna, yani sasa hivi kuna uangalifu sana.
Kwa sababu operation si ni nani, ni sehemu ambayo wanaua sehemu ile tu basi. Lakini kwa kipindi kile ilikuwepo. Ilikuwepo, wizi ulikuwepo kweli, watu walikuwa wanaibiwa watoto.
Ushai kusikia mtu kaibiwa mtoto zaidi ya hiyo?
Pia wengi tu walikuwa wanaibiwa watoto. Watu mpaka wanakamatwa.
Na ndio maana ya kuweka watu waangalifu kwamba unavyoingia leba kula haruhusiwi kwenda mtu mwingine yeyote zaidi ya mzazi kwa ajili ya hilo, kwa ajili ya kuibia watoto hospitalini kipindi hicho.
Asije akaingia mtu mwingine akatoka na mtoto.
Sasa hivi uangalifu upo na uaskari upo, wanalinda kabisa watu maalum wamewekwa kule wa kuangalia kwamba unapokwenda kujifungua asiingie mtu mwingine yeyote zaidi ya mzazi.
Sawa sawa. Je, unatamani Kamugisha na Ibraah wafanye DNA vipimo?
Sisi tunatamani ili ajiridhishe mama.
Sawa sawa.
Ajiridhishe.
Kwa mfano Ibraah akikataa itakuwaje sasa?
Basi akikataa basi, kwa sababu hana jinsi.
Ila anachotakiwa kiungwana akubali.
Anatakiwa akubali, kama kweli anatakiwa akubali.
Mamake Kiubinadamu.
Ajiridhishe. Kiubinadamu, yani mama yake ajiridhishe. Hata kama atakataa mtoto lakini ajiridhishe.
DNA. DNA sasa wanafanya Kamugisha na Ibra.
Kwa sababu kuna hela pale. Sasa huyu mama hali yake duni. Yule atakubali kutoa hela.
Ah, Wambea tunasimamia hilo swala.
Hapo umenielewa. Hapo nimekuelewa.
Wambea tunasimamia hilo swala. Tena kwenye umbea tena tushindwe kusimamia hilo swala. Njia iko hapo. Haya jamani, tulikuwepo.
Mzee baba, samahani lakini.